Gangwe Mob ni brand, haiwezi kufa kama unavyojua, ina closing line yake, ina vitu vingi vya Gangwe, na Gangwe imechonga barabara na ni kati ya makruu ambayo yalitangulia kuonyesha vitu vingi na sura mpya kwenye mziki wa kizazi kipya, kwa sababu hatujatofautiana na Root and Kalam. Narudi kule kule kwenye maslahi. Kalam alitoka kwenda sehemu nyingine, labda alijua atapata maslahi zaidi, lakini baadaye akaja akarudi kama familia. Mimi na Karama Bakari Jongo Mjenje Mkeni ni family friend na bado tupo pamoja, tumekuwa wote kwenye huu mziki. Kwa hiyo project ya Gangwe, kama anatokea mwekezaji anasema naweza kuinvest, si hatuna tatizo, hatuna shaka, tunakaa pamoja. Jana tu nimetoka kuzungumza na Karama. Kwa hiyo nasema Gangwe ipo, na ndio maana kama mlifuatilia Bongo Flava Honors ya mwisho kabisa iliyofanyika Alliance Francaise, ilikuwa ni ya Gangwe Mob ambayo ilitengeneza show kubwa ambayo ilikuwa ya kihistoria na ilikuwa kali zaidi kati ya show ambazo zilifanyika kule kabla kuhamia Warehouse.
Watu wa sasa hivi wanatamani sana kupata wanamtaka Inspector Haroun kwenye test nyingine ya muziki. Inspector Haroun yupo tayari kuendana na kasi ya muziki kwa sasa? Labda pengine tumuone Inspector hata siku moja ametupigia mapiano,
Ya mimi ni flexible, mimi na switch naangalia business, alafu pia siamini kwenye hilo, mimi naamini kwenye identity yangu ya mitindo yangu ile. Niliitwa babu kabla babu wa maajabu ya tiba Samunge Loliondo. Kumbuka mkondo ufati maji bali maji ufata mkondo. Radi ni hatari lakini lazima kwenye kichwa cha kondoo. Mawimbi dhoruba lakini yanapoa pindi maji yanapotekwa kwenye ndoo. Ukifungua kitabu kabla hujaperuzi kurasa kwanza pata dibaji na dondoo. Mkinda upigwi bila manyanga na msondo. Bado nabisha na watisha leo kesho mpaka mtondo. Stareti hawezi pita njia 109 Rondo. Ghafla mbaya Simba alikimbia kuti la mnazi. Hizo ndo style za TMK, style za babu. Watu wanamtaka babu huyo. Lakini ukitaka ni switch kwenye mapiano tunaenda tu.
singeli.
Yeah, zote hizo, kwa sababu singeli ni culture. Singeli ni mdundiko, singeli ni inatoka kwenye traditional ya Zaramu. Kwa hiyo ni mimi mama yangu Mzaramu. Kwa hiyo najivunia singeli kuwepo kwake. Kama mliona kuna tangazo moja sitaki kulimention hapa, nilipata kutoka Mart Super Brand, hilo shavu la kutengeneza hilo tangazo. Nimepiga singeli mu, lakini nimerap kwenye mitindo yangu, lakini kwenye beat ya singeli. Kwa hiyo mimi na switch, niko flexible, mitindo yote nafanya. Hata ukitaka leo niimbe taarab na Isha Mashauzi au Mzee Yusuf, weka goma, tunaenda twende mjini.
Juzi nilikuwa nimekaa Mwembe Yanga pale na washikaji maskani, ukawa unazungumza, mara ukapita na dinga moja matata sana, watu wakawa wanajiuliza Inspector Haroun mbona ghafla sana, gari kali, akionekana anaonekana kama ni mtu mwenye kidunda.
Yes.
Nyuma ya mziki wa Inspector Haroun kuna nani? Lakini mbona hajaachia ngoma mpaka leo? Na labda leo tuambie mafanikio ambayo umeyapata kwa haraka sana.
Yes. Yes, kwanza kuna vitu vingi sana ambavyo nyinyi nyuma ya pazia hamvijui. Nyinyi wenyewe mnajua kuna Extreme huko, watu wanaweka mziki huko kwenye hizo platform. Sisi unajua watu tunafanya mziki nyuma kidogo, wadau wetu sasa hivi, mwisho wa siku mziki hauna mipaka, lakini wale fans wetu ni waheshimiwa mawaziri, wabunge, wadau kwenye sehemu mbalimbali, SBL, TBL, sijui huko Coca-Cola Company, wako huko, ndo wakubwa huko sasa hivi. Hao ndo wadau zetu. Kwa hiyo wale wanaguswa na kitu ambacho tunakifanya. Nataka nikwambie hilo la kwanza. Kwa hiyo wana support pia. Kwa hiyo wameona kwamba mtu ambaye yuko makini, wanaona huyu yuko makini, tunaweza kuinvest kwake, wanatoa support. Umeona hilo la kwanza. Lakini la pili pia, mimi nilikuwa sina njia ndogo ndogo, japo nilikuwa siweki kwenye ratiba ile ya wasanii matajiri, lakini watoto wanapishana kwenda chooni, wanakula mboga wanaoitaka, umeelewa? Kwa hiyo kuna dili alituletea P-Funk Majani Alfani, tukapata kiasi kidogo cha fedha, lakini pia yeye alitusaidia kutusupport kuuza mziki wetu kwenye hizo platform huko, fungu likaingia na wadau wakasupport kidogo. Nikasema habari ziwafikie kina Nasri nao wale kipupwe, wakitaka kwenda mjini na nini, usumbufu usiwepo. Sometimes Shadia na Hiliam wanaruka shule na mama yao safi. Kwa hiyo ni hivyo uwekezaji, na mimi mwenyewe najichanga biashara zangu ndogo ndogo, mambo yanaenda.
Yeah.
Inaonekana familia yako inakusupport sana kwenye game ambayo unaifanya. Na wewe ni msanii ambao unatajwa una miaka 20 kwenye ndoa mpaka sasa hivi. Labda tupe siri ya kudumu kwenye ndoa kwa muda mrefu, kwa sababu tunaona wasanii wengine wakiwa wanatoka kwenye ndoa kwa haraka, lakini vipi leo kuja na mke wako hapa? Kwa sababu umekuja na mtoto wako, tungemwona Bi Shadia
Yeah, la kwanza kabisa Mrs.
Bahati yupo hapa.
Kaena, Mrs. Inspector, yeye kwanza sio mtu wa kamera sana, we unamjua ni mtu wa haiba haibu sana, yani sio mzungumzaji pia. Lakini la pili ana support 100% kuja naye hadi hapa, lakini yeye ameenda kufanya shughuli zingine. Unajua kuna biashara zetu anasimamia. Zamani alikuwa mwajiriwa kwenye kampuni fulani, sitaki kuimention, lakini aliamua kuresign, kustaafu, akasema baba nasi saizi nataka kujiajiri, niongezee nguvu mimi na cha kwangu hichi. Basi na mimi nikatia mzigo pale na biashara zake zinaenda kabisa. Kwa hiyo yeye na baraka zake zote. Jibu la kwanza ambalo unasema kwa nini mpaka leo miaka 25 saizi, 25 kwenye ndoa. Ni kubeba tu madhaifu. Yeye alikubali kubeba udhaifu wangu na mimi nikabeba udhaifu wake, maisha yanaenda. Yaani akatambua huyu mtu yuko kwenye karia ya aina gani, huyu anafanya mziki, anakutana na watu wangapi. Mwanzoni kidogo nilikuwa kila nikimkuta sebuleni nakuta machozi yanamlengalenga, mara analia na nini. Baadaye akaja kazoea hali, akasema huyu ni musician, anawasiliana na watu wengi kama marafiki. Basi akaachana na hizo SMS kwenye simu zangu, maisha yakaenda. Ndio hiyo weakness yake, udhaifu wangu akaubeba na mimi nikabeba udhaifu wake. Ndio maana leo tunadumu, tuna watoto wanne, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa nguvu yetu peke yetu, lakini na baraka za Mwenyezi Mungu pia.
Gari unayotembelea ni gari aina gani?
Na Mazda CX-5
Ambayo umeinunua bei gani? Kama milioni 40.
milioni 40. Yeah.
Na hiyo ni kujichanga tu kwenye siku.
Mi mwenyewe kwa sababu nyuma ya pazia wewe unioni, lakini nafanya shows.
Okay?
Unajua watu hawajui kama legends wanafanya shows. Kwa hiyo ukiamua kujinyima ukasema bwana mipango tu kuchanga karata, kwa sababu investment zangu si, na mgahawa nishawahi kukualika Vidox, Asali wa Moyo. Lakini pia kama itoshi, tuna karonji ketu ambacho tunakutana na wadau wa Temeke kina Nature nani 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 kapo pia. Lakini kuna ufugaji. Bwana mdogo alini inspire sana kwa sababu yeye ni anapenda sana mifugo. Kwa hiyo mwanzo mwanzo alikuwa ameanza yeye mwenyewe, baba nipe kiasi fulani, anaenda ameanza nini, tukaona kuna kitu fulani hapa ana prove anaweza kufuga kuku wale wanaita koroila ambao wana wa India ambao wana asili ya kienyeji. Basi tukaenda naye tukafanya investment kubwa, tukatafuta mtu wa kusimamia. Utafika siku moja Kongowe Vicheji pale utaona mambo yanaenda. Kwa hiyo ukichukua hapa kidogo hapa kidogo hapa kidogo na zile za kutoka nje ya mkoa Dar es Salaam, unajiminya kidogo, unafanya mambo. Wabongo wanahitaji kuona, manake wanatuzungumza vibaya, na sisi tunataka tuwaonyeshe sura mpya kama hatujachoka kihivyo. Tunaweza na sisi kwenda sawa na wenye ma Discovery 6 yao.
Safi. Hatukompei, lakini kukompea sio mbaya.
Yeah.
Umesema huko kwa ajili ya kupambana na vijana sasa hivi kwenye muziki. Net worth ya Babu Inspector Haruni akiangalia na vijana ambao wako kwenye muziki sasa hivi, anaweza kusema mimi hata wale licha kwamba ni mwazidi umri, ni mwazidi muziki, ila kwenye kipato pia tunaweza tukaa tuko level sawa.
Kwanza unajua mi nawapenda wadogo zangu, sishindani nao na wananipa challenge naposikia da dogo kafanya hivi kafanya hivi. Nasikiliza mi nyimbo za aina zote kwa sababu mimi sichagui. Lakini sipendelei kuweka wazi kwenye benki account yangu na shilingi ngapi, ila chini ya jua yanazungumzwa mengi. Sometimes kabla ya CX-5 nishawahi kumiliki gari nyingi tu ambazo watu walikuwa hawajui, lakini wale wa karibu wanajua. Nilikuwa kuna Nissan Tiida new model, nilikuwa na Isuzu Trooper, yani zina thamani ya juu tu, lakini mimi sio mtu wa show off, na ndio maana hata hii kiki watu wengi walikuwa wanasema kiki, lakini wengine wana trust me na wanaojua inside wanajua yule jamaa sio vitu vyake, kwa sababu mimi kama sina usafiri, baada ya kuuza Trooper nikawa na Nissan Tiida, baada ya kuuza mimi napanda public transport, nilishajizoesha hivyo na watu wanajua kule Mbagala Ukiingia kwenye comment zangu Instagram wananiambia vipi mwanetu siku hizi bwana mbona hatukuoni?
Panda daladala vizuri.
Naambia nitapaki Mazda CX-5 utapanda daladala kama kawaida. Na wakati mwingine daladala za kuja makumbusho kuna washikaji wananijua wakiniona tu bana mpe city wewe, mpe city hivyo. Kwa hiyo nimejichagulia maisha hayo. Kila mtu anachagua lifestyle yake. Mimi ni mzee wa kujichanganya.
Unalipa nauli vizuri.
Vizuri tu, lakini sometimes sana kausha bwana, kausha dada za Gongo la Mboto zile. Nikienda kwa bi mkubwa Kisarawe kule, huyu anajua dogo.
Gari yako ya kwanza kumiliki ilikuwa ni gari gani?
Bana usilipe.
Na ulilipia cash na ulitoa shilingi ngapi?
Ilikuwa Subaru, nakumbuka Subaru ya ile niliagiza mpaka inafika hapa. Unajua mimi mtu wa vehicle mechanics engineer for the professional kabisa. Kwa hiyo mzee ndo aliniingiza huko, lakini sasa nikatoka huko niko huku, naona huku na kumudu zaidi kwenye music. So ilikuwa Subaru. Subaru Saruni Regency.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2007 kitu ya rangi ya green ambayo ilikuwa mpaka naagiza mpaka inafika hapa kwa kipindi kile ilikuwa milioni 12, ambayo labda tukiconvert hiyo hela kwa sasa hivi inaweza ikafika labda milioni 22 kwa sababu ya value ya hela, jinsi mabadiliko ya mambo yanavyoenda.
Okay. Na toka umekuwa hujawahi kufanyaga field hata mara moja hiyo taaluma yako ya ufundi wa magari?
Nilikuwa nafanya, lakini wakati nafanya mzee aliona kabisa mimi sivutiwi na hivyo vitu, kwa sababu mimi kaka yangu ndo amebezi huko, anaitwa Busoro Kaena, Haji Kaena, wao ni wamebezi huko, ndo fani yao. Na ukienda Temeke kwenye magereji mengi sana wanajua mimi professional. Kwa hiyo nikienda pale na video, ukipeleka gari yako na mimi nikipeleka inakuwa tofauti kidogo kwenye charges. Yeah.
Safi. Na gari ya ndoto yako ni gari gani? Ambayo hiyo ukipata mkwanja wa maana zaidi unaimiliki.
Okay. Yeah. Unajua hamna mtu asiyependa kitu kizuri. Na katika ndoto zangu tu mimi napenda kitu ambacho naona kiko very comfortable. Na kila siku model zinatoka mpya. Leo imetoka hii range new model, kesho itatoka hii, itatoka hii. Kwa hiyo nikisema ni target moja kwa moja, kwa sababu vyuma navijua, huwaga nasubiri kuna kitu gani kimetoka sokoni ambacho kinabamba, kwenye fuel kiko vizuri, basi ni humo naishi humo. Yeah.
Wewe ni gari aina yote tu kali
Yeah, gari yote kali.
na unakuwaga na washauri wako labda hivyo wanakushauri kwenye.
Yes. Sema washauri wangu wengi siwezi kuwa mention hapa. Yaani ni watu ambao kidogo siwezi kuwataja. Lakini washauri nao. Yeah.